Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bado tuko katika kuangazia khairi na faida inayopatikana katika mwezi wa Shaaban. Katika darsa iliyotangulia tuliweza kuangazia kwamba mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hupokea amali yetu ya mwaka mzima. Kadhalika tukafafanua vipi Mwenyezi Mungu hupelekea amali yetu, tukaeleza kuwa kila siku mara mbili, Fajr na Asr, na kwa wiki mara mbili, Jumatatu na Alhamisi, na mwaka mara moja katika mwezi wa Shaaban. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie amali zetu anapopelekewa. Watukufu waumini, leo insha Allah tutaangazia nukta tatu muhimu. Nukta ya kwanza mwanzo kuhusiana na Lailatan Nismi Shaaban, na leo ni usiku wa Nismi Shaaban, na kuna confusion, wengine wasema yafaa haifai. Tutatoa mwelekeo uliokuwa sawa insha Allah, na naomba Allah tuwafikie. Masala ya pili ni mtu kufunga baada ya Nismi Shaaban, kwa sababu kuna hadithi imepokewa ikiwa ikiingia Nismi Shaaban tarehe 15 wa Shaaban hakuna kufunga tena. Je, hukumu hii ni nini? Na hadithi ipo, tutaeleza. Na nukta ya tatu ni kwamba mwezi wa Shaaban ni mwezi wa kulipa siku zilizosalia ambazo hukuweza kulipa Ramadhani iliyopita, na tutaanza na nukta hiyo. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwahimiza masahaba waweze kulipa siku ambazo wanaodaiwa Ramadhani iliyotangulia kabla Ramadhani haijaingia. Na ikiingia mwezi wa Shaaban itakuwa imebakia wiki chache au siku chache Ramadhani kuingia, kwa sababu ndio mwezi wa mwisho kabla Ramadhani. Na mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba watu waweze kulipa hizo siku kabla Ramadhani haijaingia, na hivi ndio ilivyokuwa hali ya masahaba ridwanullahi alaihim. Umm al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha asema katika hadith kama ilivyopokewa katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, asema Aisha radhiyallahu anha, kana yakunu alayya as-sawm min Ramadhan, likuwa nikidaiwa siku za Ramadhani bado sijalipa, na twajua ni kwa dharura gani, kwa sababu wanawake wakiwa katika siku zao za damu hawafai kufunga, wamepewa ruhusa, wamehafifishiwa, na hizo siku watazilipa baada ya Ramadhani. Asema kana yakunu alayya as-sawmu min Ramadhan, ilikuwa nikidaiwa siku za Ramadhani, fama astati'u an aqdiya illa fi Sha'ban, nilikuwa nikihakikisha siwezi isipite Sha'ban, siwezi kulipa, lakini ikifika Sha'ban kama kuna siku nadaiwa, nilikuwa nikizilipa hizo siku na nikifunga kabla Ramadhani haijaingia. Kwa hivyo hivi ndio ilivyokuwa mwongozo wa masahaba ridwanullahi alaihim na wake zake. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, familia yake alikuwa akiwahimiza waweze kulipa hizo siku ambazo wanazodaiwa kabla Ramadhani haijaingia. Asema Imam al-Hafidh Ibn Hajar rahmatullahi alayhi, wa yu'khadhu min hirsiha ala dhalika fi Sha'ban annahu la yajuzu ta'khiru al-qada hatta yadkhula Ramadanun akhar. Asema hadithi hii inatupa faida ya kwamba kwa nini alikuwa akitilia mkazo aweze kulipa siku anazodaiwa inapofika Shaaban. Asema sababu ni kwamba ilikuwa hairuhusiwi mtu kuakhirisha saumu mpaka Ramadhani nyingine impate, na kwa sababu ya hiyo alikuwa akifanya bidii amalizane na siku anazodaiwa katika mwezi wa Shaaban. Na hii ndio mwongozo wa dini ya Kiislamu, na namwomba Allah atuwafikie. Kwa hivyo kama kuna mtu yadaiwa Ramadhani iliyotangulia au Ramadhani iliyopita, aweze kulipa kabla Shaabani haijaisha, hasatan akhawat. Na kama una binti na una dada nyumbani, waulize kama wanadaiwa hizi siku waweze kulipa. Masala ya pili ni masala iliyofungamana na nisfu min Shaaban, na leo ikiwa ni tarehe 14 Shaaban, kesho itakuwa ni tarehe 15 Shaaban, na usiku wa kuingia Shaabani ni leo magharibi. Nisfu min Shaaban, ukisikia lailatan nisfu min Shaaban ni usiku ambayo itakayoingia tarehe 15 wa Shaaban. Kwa hivyo usiku wa Shaaban ni leo. Leo hivi sasa alhamdulillah tuko tarehe 14.
Na jana usiku ilikuwa ni usiku wa tarehe 14, na kalenda ya Kiislamu nishawahi kueleza, kama vile kalenda ya Kiingereza wa Gregorian calendar, siku mpya huanza kuanzia saa 6 usiku. Hivi leo tuko siku ya Jumatatu. Siku ya Jumanne, Tuesday, itaingia kulingana na kalenda ya Gregorian calendar unaofuata jua, itaingia pindi itakapofika saa 6 usiku, wanaanza 01, wanasema 1 am, 2 am. Lakini sisi Kiislamu ikifika magharibi Tuesday ishaingia. Na ndio maana mwezi ukionekana Ramadhani, hata kama hatukufunga siku hiyo, mwezi umeonekana, tusali tarawih moja kwa moja, kwa sababu tunajua ni tarehe 1 Ramadhani, si kuanza kuanzia magharibi. Mwezi wa Idi umeonekana, tuacha kuswali tarawih kwa sababu tunajua Idi imeingia. Kwa hivyo siku mpya huanza wakati wa magharibi kulingana na kalenda ya Kiislamu na mafundisho na mwongozo wa dini ya Kiislamu. Kwa hivyo ikifika magharibi leo tutakuwa tumeingia tarehe 15 Shaabani, na ndio usiku wa nisfi min Shaabani ndio inaokusudiwa. Hasa usiku huu wa nisfi min Shaaban imeleta utesi baina ya watu. Wengine wanakuwa ni wenye kuswali usiku nzima, na ikifika mchana kesho watafunga, kwa sababu yamepokewa baadhi ya hadithi yenye kuhimiza tufunge usiku huu, afwan, tuswali usiku huu na tufunge mchana wake. Na wengine wasema la, haifai. Hasa mwongozo wa sawa ni upi? Na wengine hukesha usiku nzima. Hii hutokana na ahadith ambazo zilizopokea. Hakuna aya katika Qur'ani yenye kuzungumzia nisfi Shaaban. Usiku wa nisfi Shaaban yote yaliyopokewa ni ahadith za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ili tufahamu ahadith za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam zimekuwa classified katika level tatu. Kuna sahih, hadith ambaye ni sahih, ulama wamekubaliana ni kweli Mtume amesema. Kisha level ya pili ni hasan, ni hadithi ambayo yaweza kutumika lakini haina nguvu kama ile level ya kwanza. Kisha level ya tatu ya hadith ni hadith dhaif, hadith ambayo ni dhaif, haisih. Kisha kuna hadith ambazo ziko chini ya hiyo ni matruk, au iliyokuwa mbaya zaidi ni maudhu. Maudhu ni hadith ambayo ni makdhub, Mtume hakusema lakini watu wasema kwamba Mtume amesema, waliyadhu billah. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam ametukanya kama umma wake, ummatu Muhammad, ya kwamba yeyote atakayesema ya kwamba nimesema jambo ili hali sijasema, huyu mtu ajue ya kwamba ana sehemu maalum amewekewa katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Qala sallallahu alayhi wasallam, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar, yeyote ambaye atakayenizuilia uongo na kunisingizia uongo ya kwamba mimi nimesema jambo fulani ili hali sijasema, basi mtu kama huyu ajiandae, kuna sehemu yake maalum amewekewa katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Hasa ni hatari kubwa. Hasa kwa bahati mbaya, ahadithi nyingi ambazo zinazoangazia nisfu min Shaaban imma ni dhaif ama ni maudhu' makdhub, amesingiziwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hasa wewe ukifahamu ya kwamba hadithi zilizopokea, kwa sababu yote tunapozungumzia juu ya nisfu min Shaaban hakuna aya ya Qur'ani yenye kuangazia, ni ahadithi, na ahadithi ni dhaifu na nyingine ni maudhu' makdhub ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Na ipo hadithi moja ambayo ulama wamesema hadithi hii inaweza kutumika. Hasa leo nataka nichukue fursa hii niwaeleze ahadithi gani ambazo haziwezi kutumika na ni hadithi gani ambayo inaweza kutumika kwa ajili ya nisfu min Shaaban. Ama kuhusiana na ahadithi ambazo haziwezi kutumika, ni ahadithi ambazo zinazoeleza ya kwamba Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ametuhimiza tuwe ni wenye kuswali usiku wa nisfu min Shaaban. Usiku huu hadithi yasema Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam yamwambia Ali, ya Ali, man salla 100 rak'a lailatan nisf min Sha'ban yaqra fi kulli rak'atin bi fatihati al-kitab wa qul huwa Allahu ahad 10 marrat qada Allahu lahu kulla haja. Yani hadithi yenyewe ukisikia wajua hii ni uongo, Mtume hakusema.
Eti ar-Rasul amwambia Ali, mwenye kuswali rakaa 100 usiku wa nisfi Shaaban, na kila raka yasoma suratul Fatiha na qul huwa Allahu ahad mara 10 katika kila raka. Raka ngapi? 100. Kila raka wasoma Fatiha, na kila raka baada ya Fatiha wasoma suratul Ikhlas, qul huwa Allahu ahad mara 10. Mwenye kufanya hivi qadha Allahu kulla haja, kama kuna kitu yataka kwa Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu atamtimizia. Ulama wakasema hadha hadithun makdhub, ni hadithi ya uongo, Mtume hakusema maneno haya. Hata wewe mwenyewe ukisikia it doesn't sound right. Mi'ati raka, 100 raka, kila raka Fatiha na qul huwa Allahu ahad mara 100. Hasa wanasema mwenye kuswali usiku wa nisfi Shaaban raka 100. Hasa ulama wakasema maneno haya si ya Mtume, bali ni maneno ya uongo, wala ar-Rasul hakusema. Na hadithi hiyo ulama wakaiweka katika daraja maudhu' makdhub ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Hadithi nyingine ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema kulingana na madai yao, inna ajra lailata nisfi min Sha'ban ka ajri lailatal qadr, ajri iliyoko katika usiku wa nisfi min Sha'ban ni ajri iliyoko sawa na Lailatul Qadr. Makdhub ala nabii sallallahu alayhi wasallam, ni uongo, Mtume hakusema, bali Mtume amezuiliwa na kusingiziwa. Kwa hivyo zile ahadithi yenye kueneza kwamba watu waswali swala za usiku na usiku na thawabu iliyoko katika inayopatikana katika nisfi Shaaban ni kama thawabu sawa na Lailatul Qadr, na tunajua Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Lailatul Qadr Mwenyezi Mungu ameangazia ya kwamba inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna mundhirin fiha, ay fi hadhihi al-laila fiha yufraqu kullu amrin hakim. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anapoangazia Lailatul Qadr katika Suratul Qadr, inna anzalnahu fi lailatul qadr, asema Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Lailatul Qadr ni bora kuliko ibada utakayofanya miezi 1000. Na katika Suratul Dukhan Mwenyezi Mungu anapoangazia Lailatul Qadr asema inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, hii Qur'ani tumeishukisha katika usiku wa baraka. Inna kunna mundhirin fiha, ay ndani ya hii usiku, yufraqu kullu amrin hakim, Mwenyezi Mungu hupanga kila kitu, na ni usiku wa Lailatul Qadr. Hasa kuna watu wakachukua hadithi hii ya uongo aliosingiziwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba usiku wa Lailatul Qadr Mwenyezi Mungu usiku wa Lailatul Nisf min Shaaban ambaye itakuwa ni leo usiku, Mwenyezi Mungu amefanya ni level moja, daraja moja, malipo sawa na Lailatul Qadr. Na hii ni uongo, Mtume hakusema, na hadithi hiyo ni hadithun maudhu', ni hadithun makdhubun ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Nafikiri mpaka hapa tumekubaliana. Kwa hivyo kuswali usiku, hadithi iliyokuja ni uongo kwamba swali raka 100. Kusema kwamba usiku wa Lailatul Nisf min Shaaban ni sawa na Lailatul Qadr ni uongo, na hadithi iliyokuja kwamba tufunge nisfu min Shaabani kwa sababu ni nisfu min Shaabani mchana wake ni uongo. Na wanatumia hadithi hii asema idha kana lailatan nisfu min Shaaban faqumu lailaha wasumu naharaha, ikifika usiku wa nisfu min Shaaban basi swalini usiku wake na mchana ikifika mufunge. Hizi zote ni ahadith makdhubun ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Hasa usawa ni upi kuhusiana na Lailatul Nisf min Shaaban? Anayetaka kunufaika na nisfu Lailatul Nisf min Shaaban, iliyopokewa hadith ambayo ulama wamesema bimajmu'i turuqiha inakuwa hadithun hasan, yani hadithi imekuja hii na hii na hii, ikiletwa kwa pamoja inakuwa ni hadith hasan, ni hadithi moja. Hadithi hii Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ametueleza kuhusiana na Lailatul Nisf min Shaaban, na hii hadithi peke yake ndo ulama wamesema ni hadithi ambayo ni sawa. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Tha'labah al-Khushani iliyopokewa katika At-Tabari, iliyopokewa na Imam At-Tabarani wa hasanahu al-Albani, kadhalika hadith iliyopokewa katika Sunan Ibn Majah, Hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, na hii ndo hadithi ulama wamesema hii ndo angalau iko sawa. Idha kana lailatan nisf min Sha'ban, itakapoingia usiku wa nisf min Sha'ban, na leo tuko tarehe 14 Sha'ban, kumaanisha ni kuanzia leo magharibi. Idha kana lailatan nisf min Sha'ban ittala'a Allahu ala khalqihi fayaghfiru lilmu'minin wa yumli lilkafirin wa yad'u ahla alhiqd bihiqdihim hatta yad'u. Ikiingia usiku wa nisfu min Sha'ban, ambaye ni leo usiku biidhnillah, Mwenyezi Mungu yuangalia viumbe vyake wote wote, Mwenyezi Mungu huangalia. Fayaghfiru lilmu'minin, Mwenyezi Mungu yawasamehe waumini wote. Wayumli lilkafirin, na Mwenyezi Mungu yawaacha makafiri hawasamehe. Na katika waumini kuna kundi moja Mwenyezi Mungu hawasamehe. Wayadau ahli alhiqda bihiqdihim hatta yadau, na Mwenyezi Mungu atawaacha wale watu ambao wana chuki na wenzao, hao Mwenyezi Mungu atawaacha mpaka siku wakiacha chuki ndo hao watafaidika. Bali ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine ya Abi Musa al-Ash'ari asema sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha la yattali'u fi lailati an-nisfi min Sha'ban, ambaye ni leo usiku. Inna Allaha la yattali'u fi lailatin min nisfi min Sha'ban fayaghfiru li jami'i khalqihi illa limushrikin wa mushah au mushahin. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema usiku wa lailatan nisfi min Sha'ban Mwenyezi Mungu yuangalia waja wake wote na viumbe wote. Fayaghfiru li jami'i khalqi, na viumbe wake wote Mwenyezi Mungu atawasamehe, illa isipokuwa mushrik, mwenye kufanya ushirikina, au mushahin, mtu ambaye ana chuki na nyongo na ndugu yake Mwislamu, maadamu hayuko tayari kusamehe, basi usiku huu wa leo na yeye hasamehewi. Na Allah katika Qur'ani ameangazia hili nukta, akasema katika Suratu Nur, walyafu walyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, samehea, anza upya, kwani hamupendi na nyinyi Mwenyezi Mungu awasamehe? Hasa katika masala ya nisfu min Sha'ban ni hadithi hii peke yake ambayo ulama wamesema iko sawa, bali wengine wamekhtalifiana, lakini ahadithi zingine zote kuhusiana na nisfu min Sha'ban ni ahadithu makdhuba ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Hasa ufahamu uliokuwa sawa kuhusiana na nisfu min Sha'ban ni nini? Ufahamu uliokuwa sawa ni kwamba isifike nisfu min Sha'ban ila umemtubia Mwenyezi Mungu, hufanyi ushirikina makubwa na madogo, kwa sababu shirku kubwa mathalan kumchinjia si kwa Mwenyezi Mungu, sihr, au mathalan kufanya sihr. Shirki ndogo mathalan arriya, wajionesha, au aina nyingine ya shirku ndogo ni alhalf bighairi llah, kuapa kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu ni katika shirku ndogo. Hasa Rasul sallallahu alayhi wasallam asema Mwenyezi Mungu yawasamehea wote isipokuwa mtu aliyekuwa na ushirikina au mtu ambaye ana nyongo na chuki na mwenzake, hawa basi hawasamehewi usiku huu wa leo. Fabinan ala hadha, nisfu min Sha'ban isiingie kama wataka kusamehewa ila wewe ushawasamehea wenzako, na hakuna jambo zuri kama Allah kukusamehe. Na Mwenyezi Mungu akikusamehea duniani, basi hupati adhabu ndani ya kaburi, hupati tabu hapa duniani, huingizwi motoni, watoka ili hali Allah amekukhafifishia. Tumomba Allah tujalie tu hivyo. Ama yule ambaye yataka kuswali swala ya usiku leo nisfi Sha'ban, ikiwa alikuwa akiswali swala za qiyamul layl na leo pia akaamua kuswali, nurun ala nur. Lakini ikiwa mtu ataswali leo usiku peke yake kwa sababu ni nisfi Sha'ban, tutaambia wewe umefanya bid'a, umefanya uzushi. Ikiwa mtu ataka kufunga kesho nisfi Sha'ban, tarehe 15 Sha'ban, kwa sababu ni ayyamul bidh, kwa sababu ni tarehe 13, 14, 15, akasema na kesho pia nifunge, ama amua kufunga kwa sababu Rasul alikuwa akifunga sana katika mwezi wa Sha'ban, basi huyu atakuwa amefanya sawa na amefuata sunna. Lakini ikiwa mtu atafunga kesho makhsus, hafungi ila kwa sababu nismi Sha'ban, si eti kwa sababu ni ayamul bidh, wala si eti kwa sababu ni mwezi wa Sha'ban, afunga kwa sababu ni nisfu Sha'ban peke yake, basi tutaambia wewe wafanya bid'a, wafanya uzushi.
Nafikiri tumefahamiana. Kwa hivyo tufunge kwa sababu ni ayamul bidh, tufunge kwa sababu ni mwezi wa Shaaban, lakini kufunga kwa sababu ni nisfu min Shaaban itakuwa si sawa. Namwomba Allah atuwafikie na atujalie katika wale ambao watakaosamehewa madhambi yao leo usiku. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.